أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم. Taban, siku hii ya leo ambayo ni mchana wa mwezi 5 au tarehe 5 ya Dhulhijja, ni siku ambayo Waislamu duniani na wasomi ulimwenguni na vitabu vya historia vinakumbuka na umma unakumbuka na watu wanakumbuka kifo cha sahaba mkubwa, kifo cha mmoja kati ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu akijulikana kwa jina la Abu Dharr Al-Ghifari, Sayyiduna Abu Dharr Al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi. Siku hii ya leo ambayo ni mwezi 5 mfungo 3, ulimwengu wa Kiislamu unakumbuka kifo chake. Na majlisi hii tuliyokaa leo ni majlis ya kumkumbuka bwana mkubwa huyu Abu Dharr Al-Ghifari. Na kwa kuwa Abu Dharr Al-Ghifari si mtu mdogo, na watu kama hawa ni mara chache kuzungumza historia zao, tumeona tupanue kidogo majlisi inayohusiana na Abu Dharr Al-Ghifari. Kwa hivyo hatutoishilia na majlis ya leo tu. Leo utakuwa ni utangulizi, lakini tutaendelea na majalis za kumzungumza Abu Dharr Al-Ghifari. Katika majlisi hii ya leo tuna nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza ni nani Abu Dharr ridwanullahi ta'ala alayhi. Bwana mkubwa huyu Abu Dharr Al-Ghifari, jina lake mashuhuri na maarufu anaitwa Jundub ibn Junada. Jundub ibn Junada, lakini akijulikana sana kwa hili jina la Abu Dharr Al-Ghifari. Jundub ibn Junada, Abu Dharr Al-Ghifari. Abu Dharr Al-Ghifari ameitwa Al-Ghifari kwa sababu anatokea kwenye kabila la Bani Ghaffar, kabila la Bani Ghaffar ndilo lililofanya aitwe ni Al-Ghifari. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kuhusiana na kifo chake. Kwa kuwa sisi tunazungumza wafati yake, basi tutataja tu kifo chake pasi na kutaja wilada. Bwana huyu tarikh inatuambia ya kwamba kifo chake alifariki mwaka wa 31 au mwaka wa 32 wa Hijria, mwaka wa 31 au mwaka wa 32 Hijria. Kwa hiyo takriban ni katika watu waliofariki karne ya kwanza ya Hijra, yani kutoka kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, haikumalizika miaka 20 Abu Dharr al-Ghifari aliondoka duniani. Amefariki mwaka wa 31 au mwaka wa 32 ndio kilikuwa kifo chake. Ama sababu ya kifo ilikuwaje, na alizikwa na akina nani, na alifariki wapi, hayo yatakuja kwenye kikao chetu kijacho. Jambo la tatu ni nafasi ya Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi. Abu Dharr al-Ghifari ni katika masahaba wakubwa, min as-sahabiyi al-jalil. Tunapowataja masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, basi Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari ni mmoja katika masahaba hao wakubwa. Ikutoshe kuonyesha ukubwa wa Abu Dharr mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni minasabiqina alawwalin, yani katika wale Waislamu wa mwanzo kabisa waliosilimu, waliomfuata Mtume Muhammad, waliotamka shahada mbili. Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah ni mmoja katika hao. Kwa hiyo tunapozungumzia as-sabiqin, tunapozungumzia watu wa mwanzo, watu waliosilimu mapema, tunamzungumza mmojawapo ni Abu Dharr al-Ghifari, kuonyesha kwamba Abu Dharr al-Ghifari ni katika maswahaba wakubwa. Ba kuonyesha kwamba Abu Dharr al-Ghifari ni katika maswahaba wakubwa, ni mtu wa tano, ni mtu wa nne au mtu wa tano kusilimu, ni mtu wa nne au ni mtu wa tano kusilimu. Kwa hivyo katika watu waliosilimu mapema, waliosilimu mwanzoni mwanzoni, Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo alikuwa ima ni mtu wa nne au ni mtu wa tano katika kusilimu kwake, na ndiyo maana tunapohesabu minasabiqina al-awwalina, Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alai ni mmoja wapo katika watu hao. Lakini vile vile katika kuonyesha Abu Dharr al-Ghifari ni swahaba mkubwa, Kana muwahidan lam ya'budu bisanamin qat. Tarikhi inatuambia ya kwamba bwana mkubwa huyu Abu Dharr al-Ghifari alikuwa ni muwahid, ni mtu wa tauhid, ni mtu aliyempwekesha Mungu, ni mtu aliyekuwa akiitakidi kwamba Mungu ni mmoja kabla ya Uislamu. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba kabla ya Uislamu kuna watu hawakuwa mushirikina, hawakuwa wakiabudu masanamu. Katika hao ambao hawakuwahi kuabudu sanamu, mmojawapo ni nani? Mmojawapo ni Abu Dharr Al-Ghifari. Na ukirudi kwenye vitabu vya historia kama vile Siratu Nabawiya ya Ibn Hisham, Tarikhu Abil Fida, Tarikhu Tabari, Al-Ansab wal Ashraf ya Al-Baladhiri, Tarikhu Al-Yaqubi ya Al-Imam Al-Yaqubi, Muruju Adh-Dhahabi ya Al-Imam Ibn Mas'udi, na muarikhuna wengi wanataja majina ya watu ambao walikuwa wakimwabudu Mungu mmoja Allah kabla ya Uislamu. Lakini tutakuwa wachache wa fadhila kama hatukumtaja mwalimu wa tauhid, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad, mlango wa ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye ni katika watu ambao lam yasjud bisanamin qat. Ali ibn Abi Talib ni katika watu ambao hakuwahi kusujudia sanamu hata siku moja, na mwenyewe alikuwa akimwabudu Mungu akiswali jamaa pamoja na Mtume Muhammad kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume kukabidhiwa mikoba ya utume. Mtume alikuwa akifanya ibada na alikuwa pamoja na Ali bin Abi Talib katika ibada zake. Mwenyewe anasema katika hadithi maarufu zimejaa, sallaitu qabla nnasi bi 7 sinin, baadhi ya riwaya bi 5 sinin, nimeswali na Mtume kabla ya watu wote kwa miaka 5, kwa miaka 7. Kwa hivyo kabla ya Mtume Muhammad kupelekwa utume, walikuwepo Makka watu ambao walikuwa hawamsujudii Lata wala Uzza wala Manata wala Nasra wala Hubal, walikuwa wasujudii masanamu, walikuwepo. Sasa virozo na maajabu na washangaa wale wasiokuwa na adabu. Naomba rudie tena maneno makali, si kwamba nimeyasema bahati mbaya, maneno makali mazito, msije mkasema kwamba nimeyasema wakati sina akili zangu. Nimeyasema kusudi, nimeyasema kwa hasira. Sasa la kushangaza ni kupatikana watu ambao hawana adabu. Hawana adabu kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wanaotangaza na kusema kwamba baba yake Mtume amekufa kafiri na alikuwa baba yake Mtume anaabudu sanamu, na mama yake Mtume Muhammad amekufa kafiri na mama yake Mtume Muhammad alikuwa akiabudu sanamu. Je, nina haki ya kusema kwamba hawana adabu? Sina haki? Tabani, ninayo haki. Kama Makka tufaridhishe nyinyi hamna dalili za kuthibitisha kwamba mama yake Mtume Muhammad, baba yake Mtume Muhammad hawakuwa Waislamu, kama hamna dalili hizo, basi hata akili haziwatengenezeeni mazingira ya kuto kumkosea adabu baba yake Mtume Muhammad na mama yake Mtume Muhammad. Hivi mtume aliyezaliwa ni makafiri wawili, mtume huyu atakuwa salama kweli? Mtume aliyetoka kwenye tone la manii la makafiri wawili, ametoka kwenye mgongo wa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Abd Manaf ibn fulan ibn fulan mpaka ibn Adnan mpaka ibn Ismail mpaka ibn Nuh mpaka ibn Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Huyo ndiyo Abdullah baba yake Mtume Muhammad, amezaliwa na watu hao. Huyo anaweza kuwa alikuwa kafiri. Kwa hivyo sijakosea nikisema watu hawa hawana adabu, hawana hishma na Mtume Muhammad. Mama yake Mtume Muhammad ni Amina bintu Wahab, na nasabu yake inakwenda kule kule kwa Qusay, kwa Abdu Manaf, kwa Adnan, kwa Ismail, kwa Nuh, kwa Shith, kwa Adam. Mama huyu alikuwa kafiri. Haiwezekani tumbo la kafiri limbebe Mtume Muhammad. Haiwezekani Mtume Muhammad au ametengenezeka na tone la manii la kafiri. Haiwezekani. Sasa je, kama hamna dalili, basi akili zenu nazo hazifanyi kazi? Kama Makka walikuwepo watu ambao walikuwa hawaabudu masanamu, akiwemo Abu Dharr al-Ghifari, basi mnashindwa kusema kwamba Abdullah na Amina ni katika hao ambao walikuwa hawaabudu masanamu? Alafu kama mtume aliyetoka kwenye tumbo la mama kafiri, mtume aliyetoka kwenye manii ya baba kafiri, alafu akalelewa na makafiri, maana waliomlea vile vile ni makafiri kwa fikra zao na mitazamo yao, ambao ni nani? Ambao ni Abu Talib ami yake, ambao ni Abdul Muttalib babu yake. Sasa mtume aliyekuwa kwenye tumbo la mama kafiri, amezaliwa kwenye tone la manii linalotoka kwa kafiri, alafu akalelewa na makafiri, hivi mtume huyu ni salama kweli? Hivi hii Qur'ani yenu itakuwa imesalimika? Kwa hivyo sijakosea nikisema maneno makali ya kwamba watu hawa hawana adabu. Ni kumkosea adabu Mtume Muhammad, ni kuukosea adabu Uislamu.
Na ni uchache wa ilmu, na ni watu waliotawaliwa ni kutokuitambua ilmu. Kwa hivyo Makka walikuwepo watu hawakuwahi kuabudu sanamu. Katika wao ni Sayyiduna Abu Dharr Al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi, ambapo leo tunakumbuka kifo chake mwezi huu, mwezi 5 Dhulhijja mfungo 3. D au da, katika nukta ya tatu ya kuonyesha kwamba Abu Dharr Al-Ghifari ni sahabiyun jalil, ni sahaba mkubwa. Da au D ni katika watu waliodhihirisha Uislamu Makka. Abu Dharr Al-Ghifari baada ya kutambua Uislamu, na Uislamu aliutambua vipi? Alipata habari kwamba kuna mtu huko anaitwa Muhammad, akamtuma ndugu yake, akamwambia, ndugu yangu, nenda fuata hii njia, nenda mpaka Maka, fuatilia habari za mtu anaitwa Muhammad, anadai amekuja na dini, ni mtume, hebu fuatilia hizi habari. Akamtuma ndugu yake, irkab ila hadha alwadi fa'alim li ilma hadha arrajul, fuata hii njia, nenda mpaka Maka uniletee habari. Kweli ndugu yake akenda. Alipofika Maka akakutana kweli na Mtume Muhammad, na akapata kweli habari za Mtume Muhammad ya kwamba kweli mtume yupo, analingania watu kwenye kupendana, ni nabiyur rahma, analingania watu kwenye kupendana, ndiyo kazi yake. Analingania watu kwenye kumuheshimu mwanamke, ya kwamba mwanamke na mwanamume wote ni viumbe wa Mungu, wako sawa. Anawakataza watu kuwaua watoto wa kike, wa idhal mauudatu suilat, anakataza kumuua mtoto wa kike, anakataza rushwa, anakataza riba, anakataza zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Abu Dharr alipoletewa habari ni kaka yake, ni ndugu yake, akafunga safari kwenda Maka. Alipofika Maka kweli akakutana na Mtume Muhammad, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuelezea Uislamu. Abu Dharr pale pale akanyanyua mkono akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia Abu Dharr, irji' ila qaumik fa akhbiruhum hatta yatiyaka amri. Allahu akbar. Wewe rudi kijijini kwako, rudi kule Manarumango kwako, rudi kule Mzenga kwako, vijiji vyetu vya Kizaramo hivyo, rudi huko mpaka nitakapokujilia na habari, nenda huko. Abu Dharr akarudi kijijini kwake, akalingania watu Uislamu, akawa ndiyo imamu akiwaswalisha watu, akiwafundisha watu dini. Kabila la Ghafari likasilimu kwa wingi hata kabla mtume bado hajahama kwenda Madina. Irji' ila qaumik fa akhbiruhum hatta yatiyaka amri. Abu Dharr alikuwa jasiri sana, akamwambia mtume, mimi sinyamazi kimya, lazima niwatangazie watu wa Maka kwamba nimesilimu leo. Ilikuwa ni jambo la hatari sana. Abu Dharr al-Ghifari akapanda mahala akatangaza, jamani, hey, kama kuna mtu anijui mimi ndio mimi hapa. Mimi naitwa Jundub bin Junada, mimi ni Abu Dharr. Kuanzia leo nimemkubali Muhammad na nimetamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alimwambia Mtume, walladhi nafsi biyadihi La asrukhanna biha baina dhaharanaihim, nitanyanyuka niwatangazie kwamba nimekuwa Muislamu. Tendo la kutamka kwamba ni Muislamu, akazingirwa, akatandikwa, akapigwa, wakakaribia kumuua. Laula si Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas akaja akamwambia, jamani, huyu anatokea kwenye kabila la Ghafar, wenyewe mkimuua mtakuja kuuawa hapa na vita vyake hamviwezi. Wakamuacha. Siku ya pili akapanda tena mlimani, akatangaza tena, akapigwa tena, ndio akaondoka akarudi zake kwenye mji wake. Nasalullah at-tawfiq wal aun was-sadad wa tashil al-umur wa fath abwab ar-rizq bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.